Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Sheikh Durrani, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Sayyidina Ahmad alayhi salam anasema kwamba yeye alioneshwa roya kashfi kwamba malaika walikuwa wakimtafuta kiongozi wa zama za mwisho, mtume mfuasi, na walikuwa na mpango kwamba wanahitaji mtu wa aina gani. Anasema wakati walifika kwangu, malaika moja alimwambia malaika mwingine akiniashiria kwamba haza rajulun yuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba huyu ni mtu anayempenda mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na anasema kwa msingi huo malaika walipeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo mtu ambaye anampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Sayyidina Ahmad alayhi salam alichaguliwa kuwa kiongozi wa umma huu. Alitumwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa mpenzi wa mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wa hali ya juu, mpenzi pekee wa mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni imani yetu kwamba mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi, ni khatamun nabiyyin, ni rahmatul lil alamin, ni ashraful anbiya, ni afzalul bashar. Na Sayyidina Ahmad alayhi salam mbele yake ni mtumishi wake, mwanafunzi wake, msaidizi wake. Na Sayyidina Ahmad alayhi salam mwenyewe anasema kwamba singepata chochote kidaraja kama singekuwa na mfuasi wa mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama vitendo vyangu, amali zangu zingekuwa sawa na milima. Hiyo ni sababu kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salam alitangaza kwamba kullu barakatin min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba baraka ya aina zote, baraka zote zinapatikana kumpitia mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni imani yetu, hiyo ni itikadi yetu, hayo ni mapenzi yetu, na hayo ni hali yetu ya imani juu ya mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na msaidizi wake Sayyidina Ahmad alayhi salam.